Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo, kwa mara yangu ya kwanza kuja kukutana na nyinyi ndugu zangu katika imani. Kiuhakika ni faraja kwangu kwa siku ya leo kuzungumza mbele ya Sheikh Nurdin Kishki hafidhahullah. Ndugu zangu katika imani, katika utangulizi wa Shekhe, Shekhe akasema kwamba tukae tusikilize darasa. Haya ya kusikiliza darasa ni katika miongoni wa mambo ya kheri, na haya ndio yatakayomfaa mwanadamu siku atakapoondoka duniani. Hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, yatba'ul mayyita thalathun, humfuata maiti vitu vitatu. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi na hubakia kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema vitu vitatu vamfuata maiti, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Watu wako watakufuata, mali yako yatakufuata na amali yako itakufuata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema viwili hurudi, hubakia kimoja na maiti. Yarjiu ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wake watarudi, mali yake atarudi. Huweza ikawa Mungu kakupa nafasi yakatoka paka magari yako kukusindikiza na watu kuambiwa ya kwamba kwenda kuzika kwenda ni bure na kurudi ni bure. Watu wakapelekwa hata na mali yako na magari yako, lakini kisha magari yakarudi, watu wakarudi. Kitu kimoja peke yake ndicho kitakachobakia na wewe katika kaburi, si chengine, ni amali yako. Kwa ajili hiyo tuwe ni wingi wa kufanya amali, na hususan kwa dunia ya leo, dunia ambayo kwamba ni ya kutisha. Mara moja wamsikia mwenzako hayupo. Kule kwetu husikia vifo vingine mpaka saa nyingine ukashtuka. Mimi mwenyewe bidhati niliwahi kuketi na mtu, na samahanini sana kwa Kiswahili cha kwetu, huweza nikasema neno mukawa hamufahamu, manake munavyosema nyinyi mwasema vingine na tunavyosema sisi husema vingine. Juzi nilipokuwa niko hotelini, nyinyi wenyewe mshazoea kuwaita wale wenye kusavia watu chakula dada. Mimi mmekazana sister, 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 mmezoea kule kwetu. Sisi hatuwaiti dada, waita sister. Na kwingi mambo kitu, kwa mfano kama pia nilikuja kujua kwa huku avocado, ile avocado nyinyi mnaita sijui parachichi, na mengi mambo kunao tofauti tofauti. Kwa hivyo nitasema kusameheana ikiwa kuna mahali tutapigana chenga kidogo. Lakini nilikuwa kwenye hoteli na mtu, mimi nanywa chai na yeye anywa chai, tumeketi pamoja kwa kiasi tu, kwa muda mchache, kiasi kidogo tu, mimi kuinuka, baada ya dakika 10 napigiwa simu, Naambiwa shekhe fulani kafariki, fulani kafa. Kwa mshtuko wa kibinadamu ukamwambia usimtanie. Wanaambia huyu ninayemjua sasa hivi nilikuwa naye. Naamini kadhaa ya Mungu na kadari ikija hakuna lenye kupinga hilo. Sana wakati ukifika hakuna lenye kupinga hilo, lakini kwa mshtuko kibinadamu, sasa hivi nimeketi naye, na sasa hivi nilikuwa nala naye, na sasa hivi nanywa naye chai, sasa hivi naambiwa kalu. Kiuhakika ndugu zangu katika imani, ikawa kweli maskini sana wakati umefika akaondoka. Nina imani vifo mfano huu hata huku vatokea, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba Allah tabarak wa taala ameyapanga. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kikubwa jambo ni watu sasa hivi kwenda mbio kutaka kutafuta na kujaza vikapu vyao na akaunti zao kwa amali zilizo njema. Hakuna akaunti bora kama akaunti iliyoko kwa Allah tabarak wa taala. Hizi za dunia zote zenye kumalizika na zote zenye kuisha, lakini amali yako yenye kukusaidia mwanadamu ni ile utakayoitanguliza kwa Mola wako. Angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhiri asema, ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakum at-takathur. Nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anasoma sura Alhaakum at-Takathur, yani kumewashughulisha nyinyi mno na sana kutafuta wingi wa mali na wingi wa watoto na wingi wa utajiri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhiri asema, akasema Mtume, yakulu ibnu Adam, kusema mwanadamu, mali mali, mali yangu mali yangu, kwamba mwanadamu huenda mbio kutafuta mali na kutaka kujifakhirisha kwa mali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuliza, wahalaka ya ibna Adam min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Mwanadamu umekazana mali mali mali, lakini mali yako nkile ulichokila ukakimaliza, na nkile ulichokivaa kikachakaa na kumalizika, na kile ulichokitanguliza kwa kukitolea sadaka na kukifanyia mambo ya kheri ikawa ndio chenye kukusaidia wewe mbele ya Mola wako. Kwa hivyo, kwa yote mambo ndugu zangu katika imani, tukipata fursa kama hizi za mashehe mbalimbali kwa watu kuja kutaka kutoa madarasa, sisi twasema ya kwamba alhamdulillah ni neema imekuja. Sasa tasawar kwenye akili yako kwa kiasi alichonena shekhe hapa, kutoka sasa mpaka kwenye swala ya Isha ni muda mchache sana. Lipi jambo lenginelo kando na hili utakalotoka kwenda kulifanya likawa kheri kama hili, isipokuwa wale wataelemiwa na Mwenyezi Mungu? Lakini wingi wa watu wakitoka katika sehemu kama hizi huenda mahali ambapo kwamba ni kujipalilia madhambi na kuacha kheri ziliyoko misikitini. Kwa hivyo ni muhimu sana kuketi, na pia nawapongeza kwa kumheshimu shekhe wenu kwa kuzungumza kwake na kutulia tuli kwa sampuli hii kwa lengo la kutaka kusikia darasa. Kiini cha muhadhara wetu wa leo ni alhayau, mwanadamu kuwa na haya, jambo muhimu sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kitu kitakachowaingiza watu wengi peponi. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kanena taqwallahi wa husnul khuluq, ni mtu kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kuwa na tabia njema. Sasa kwenye tabia njema alhayau miongoni mwao, na la tabia njema ndio ilikuwa kazi ya mitume wote waliotumilizwa. Ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia iliyo njema. Na alhayau ni miongoni mwa tabia zilizo njema. Na mimi siku zote nasema kwa kinywa kipana, mtu ni tabia, na ikiwa huna tabia huna dini.
Ikiwa huna tabia, huna dini. Ndio kaona hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mazungumzo yake mara nyingi hufungamanisha tabia na dini. Ndipo hata pale akatuhusia sisi kwa kutuambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ikiwa mtajiliwa na mtu kuja kuposa katika nyumba yenu na familia yenu, kwa yule ambaye kwamba mtaridhika naye kwa dini yake na tabia yake, basi mtu huyo muozesheni. Hakuna kitu kama tabia. Kama huna tabia, huna dini, kwa sababu dini ya Kiislamu yafundisha watu kuwa na tabia iliyo njema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walisilimu sana na mno kwa kupitia tabia yake. Siku moja vitabu vasema, jaa arabiyu fabala fi taifati almasjid, bedui, mtu wa kutoka mashambani, alikuja akakojoa katika kipembe cha msikiti. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasimama kwa ukelele mkali kwa kunena ma ma. Walikuwa wakali sana kuona ya kwamba kaingia mtu na kutaka kufanya lisilostahiki kufanywa. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia, la tuzrimu da'u, mwacheni, mwacheni tu akojoe. Alipomaliza kukojoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia, inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha, hii misikiti hii hairuhusiki na haikubali mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, albauli wala alqadhari, misikiti haikubali mambo haya ya mikojo na mengineo mambo ya uchafu uchafu. Innama hiya lidhikri llahi azza wa jalla walisalati wa qiraati alquran. Lakini hii misikiti kazi yake ni kutaja Allah tabaraka wa taala, misikiti kazi yake ni kusoma Qur'ani na swala. Sasa angalia bedui alipoambiwa hayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatokwa na maneno kwa kunena, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Mola, ni rehemu mimi na Muhammad, usirehemu mwingine yote baada ya sisi wawili, kwa sababu hao walitaka kunitoa duniani na Mtume akaniokoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanibakisha duniani. Angalia kasilimu huyu kwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala tukinena haya hatusemi ya kwamba maswahaba walikuwa hawana tabia, la, walikuwa na tabia maswahaba kwa kuwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hilo nalo la kumkataza bedui kukojoa katika kipembe cha msikiti ni kule kule kuwa na hima na hamu na pendo kuipenda dini yao, wakaona kwamba hudharauliwa dini yao na sehemu yao ya kufanya ibada. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walisilimu sana kwa kupitia tabia yake. Kinyume na leo, wingi wetu leo watu hutoka katika dini ya Kiislamu, na leo watu wamekuwa wazito wengineo kutaka kuishika dini ya Kiislamu kwa tabia zetu tulizonazo sisi, na hususan walinganizi wa dini ya Kiislamu. Kuna wingi wenye kulingania dini ya Kiislamu. Tumerefusha mambo na tumekaza mambo mpaka watu sasa wakitizama Uislamu huona kwamba dini hii ni dini nzito sana, na dini hii ni dini ambayo kwamba mimi itanishinda. Lakini kiuhakika wa mambo hakuna dini nyepesi na sahali kama dini ya Uislamu. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walisilimu na watu waliingia kwenye Uislamu kwa kupitia tabia yake. Kwa hivyo kwa leo, ndugu zanguni katika imani, tutagusia tabia ya mtu kuwa na haya. Tuambiwa ya kwamba inna likulli dinin khuluqa wa khuluqul islami alhaya. Kila dini ina tabia yake, na tabia ya Uislamu ni kule mtu kuwa na haya. Allah tabaraka wa taala anao sifa ya kuwa na haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min abdihi idha rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Mola wenu mlezi ni mwenye kuona haya sana, huona haya mpaka mja wake akiinua mikono kuomba, basi yeye huona haya kumregesha patupu, kwa kuwa mja wake amemuomba, kwa nini yeye asimjibishe? Isitoshe, hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walikuwa na haya. Watu walikuwa wakijikisi kwenye mambo yao. Mfano mzuri ni kwa Ali radhiallahu anhu. Ali asema, kuntu rajulan madhaa wa kuntu astahi an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limakani ibnatihi fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad fasa'alahu faqala sallallahu alaihi wasallam yaghsilu dhakarahu wa yatawadda. Asema, mimi nilikuwa ni mtu wa kutokuwa na madhii saa zote, na ilikuwa naona haya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa Mtume mbaba mkwe kwangu. Nikamwamrisha Mikidadi kijana cha Aswadi, kamwambia hebu niulizie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia niaoshe tupu yake kisha atawadha. Angalia namna watu walivyokuwa na haya. Leo baba mkwe wako na mama mkwe wako, sisi hatujali kuambia lolote. Uweza ukaenda kwake ukasema kuhusu binti yake, hata hujali, ikawa pale hajui ya kuambie nini wala kupe mwelekeo gani. Lakini angalia maswahaba walivyokuwa na haya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ziko aina mbili kwa namna ambavyo kwamba zipo tukitaka kuziangalia kwa kina, na wako wanazuoni wengineo waliotaja nyinginezo. Lakini kuna haya ya sisi kwa sisi, sisi kwa sisi kuoneana haya. Kwa mfano mimi na wewe, aweza kuwa mimi nala hapa nikaona haya, usije ukasema ya kwamba yuwala hata hanikaribishi na mimi kula. Ikawa mimi naendelea kula, nikaona haya kwa hilo, nikakwambia karibu tule. Lakini leo chunguzeni, si wingi wanaosema karibu tule, leo ni wingi wasemao karibu nala. Chunguza, si wingi wasemao karibu tule, ni wingi wanenao karibu nala. Kwa hili ni kwamba najitoa kwenye dhima, usinene kwamba sikukwambia karibu. Kumwambia mtu karibu taka imani, si yeyote aweza kumwambia mtu karibu tule, kwa sababu huweza mkapambana kwenye kula ikawa anatonge si la kawaida. Vile namna anavoliinua na wenyewe wataalamu wa hayo mambo, kwanza namna anavoliset kwa timing, kitanganya tanganya. Kama kule kwetu kuna wataalamu wa hizi halua. Kule kwetu Mombasani halua misikitini na aina mbili. Kuna halua utiwa kwenye vikebe, baada nikaha kupita kawa sasa kila mmoja kwa kikebe chake, na kuna halua huja kwa plate, kwa sinia lile kubwa, ikawa halua iko pale, ikapitishwa ile, ikawa kila mmoja anamenya na kila mmoja anakata. Sasa wale wataalamu wa haya mambo wakiona halua za vikebe wasema kwamba hii halua, hii harusi haikufana, wachoyo kama nini. Lakini wakiona sasa masala yale ya kupitishwa, kila mmoja humenya na kukata kwa ujuzi wake, wao wale wataalamu wenyewe wa msikitini waoneshana ishara, wafanya hivi, kisha waambia mambo ya kwamba leo mambo mazuri sana, tutafanya vile tunavyotaka sisi. Basi iliwahi kupita kwa mmoja Na wakiingia misikitini wanavyohadithia wenyewe huwa waingia na malimao. Nafikiri limao mwaita hivyo hivyo limao. Basi sasa kama mtu akiona hiyo halua yaja, utamwona mtu ametia mkono mfukoni, jifanya hivi, utafikiri hujikuna, si kujikuna, ukamua limao kule kule ndani ya mfuko.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.